Japo msimu wa baridi unaelekea kuisha katika sehemu nyingi za nchi yetu, haya ni mambo machache ambayo nimeweza kukumbana nayo kama daktari wa department ya afya ya dharura ama emergency medicine. Karibuni tena, usisahau kusubscribe, kunifollow na pia kuweka notification, bonyeza kengele, ndio usikose fursa nyingine ya kujifunza mambo mengi nami. Kwa hivyo kwenye video ya leo ningependa kuwaeleza zaidi zaidi vile vitu ambavyo nimeona vinatokea msimu huu wa baridi, jinsi ya vile unaweza kuviepuka na pia kikifanyika ama jambo kama hilo likimpata mtu wako nyumbani ni jinsi gani unaweza kujisaidia kitambo ufike hospitalini. Karibuni. So jambo la kwanza ambalo limekuwa linajirudia sana na jambo hili mara nyingi linapata watoto ama watu wazima sana, wazee sana. Lakini sana sana huu msimu huu, wakati huu nimeona kwamba ni watoto sana ambao wamekuwa wakija kwenye department yetu. Na ni vidonda kupitia moto. Inaweza kuwa ni moto ambao uko peupe ama moto mkavu ama moto wenyewe kuchomeka labda kwa nyumba au maji au chakula kama vile chai na uji. Jinsi ya kuepuka kwa mfano mtoto wako asiweze kuungua nyumbani. Ni vitu gani ambavyo unaweza kung'ang'ana kuvifanya ama ukajaribu kuvielekeza pale nyumbani kwa mdada wako ili watoto wahakikishe msimu huu wa baridi hawachomeki. Kitu cha kwanza, tafadhali hata kama nyinyi ni watu ambao hamna jiko ambalo labda liko kando kwenye nyumba, mnapikia nje, wakati unapika ni vizuri mtoto awe mbali na ile area ya upishi ili asiweze kuwa karibu na moto, kuavoid kuchomeka na mafuta ama moto wenyewe wakati unaendelea na shughuli zako za kupika. Jambo la pili ambalo unaweza kujaribu ama kulitekeleza pale nyumbani ili pia mradi kuweza kusaidia mtoto asiweze kupata madhara ya moto ni kuweka moto mbali na watoto ama vitu vilivyo moto unaviweka mbali. Kwa hivyo kwa mfano vitu ambavyo vinaweza kuwa pia chanzo cha moto kama vibiriti unaweza kuweka karibu na mtoto labda akachezea akawasha moto na nguo ikashika. Kwa hivyo kuweka vitu ambavyo ni chanzo cha moto ama kuweka vitu ambavyo vinaweza kuwa ni vya moto mbali na mtoto. Kwa mfano chai au uji, ambayo itatuleta kwenye topic yetu ama kwenye mada yetu ya tatu kwa leo. Kitu cha tatu ambacho unaweza kufanya ili uepuke mtoto asiweze kuchomeka nyumbani, kama ni mtoto mdogo sana na labda ndo anajifundisha kutaka kula mwenyewe na ako eager kutaka kula mwenyewe sana, umempozea kile chakula. Kama ni uji, make sure umempozea, hata ukimwagikia hauwezi kumchoma, ama chai ile pia haiwezi kumchoma akijimwagia nayo. Kitu cha nne ambacho nimeona saa hizi watu wengi pia wamekuwa hawajui kwamba zile hot water bottle ambazo tunapenda kulala nazo ama zile chupa za mpira ambazo zinafanya unasikia kajoto ukiwa umelala zina hatari kubwa. Manake pia nimeona ambazo kuna watu ambao wamelipukiwa, mimi nikiwa mmoja wao. Kuna siku nimekaa nao na nimesahau ya kwamba nafaa tu niweke kitandani, ifanye kitanda kiwe joto kidogo kabla niingie kitandani. Nikaenda nikaikunyata chupa ile na ikapasuka na ikanichoma. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza kufanya nini pia kuavoid. Hakikisha ya kwamba umetumia kuwarm kitanda ile hot water bottle na si ati ni ya kujikumbatia nayo. Kitu cha tano ambacho nafikiri kimesisitizwa na watu wengi sana sana sana, jiko halipaswi kuwa ndani ya nyumba. Maanake kuna madhara mengine ambayo hautaonekana labda umechomeka mwili, lakini kwa sababu ile hewa utakuwa umevuta ikaweza kukufanya nini, kukuumiza wewe ama watu wako ambao wanaishi na wewe. Kwa hivyo tumejua jinsi ya vile tunaweza kuepuka ama kujitahadharisha ili watu wasiweze kupata kuchomeka nyumbani kwetu. Tungejiuliza wakati mtu amechomeka, kwa mfano mtoto amemwagikiwa na uji ama chai amechomeka, kabla hujafika hospitali ni vitu gani ambavyo hupaswi kuvifanya ambavyo nimeviona wazazi wengi na watu ambao wanaishi pia na watu wao wamevifanya mara nyingi. Kitu cha kwanza, usimpake mtoto yule mayai ama usijipake wewe mwenyewe mayai mahali pale ambapo umechomeka. Tafadhali njoo hospitali, tutakueleza zaidi vile cha kufanya, lakini kabla video hii iishe, ndio maana nataka muangalie mpaka mwisho, nitakuwa nimekueleza ni kitu gani ambacho unafaa kufanya nyumbani immediately ukiwa umechomeka. Sawa? Na hii tunaongelea zaidi zaidi scalding burns, hiyo inamaanisha labda umechomeka na maji ama kitu chochote ambacho ni cha maji maji, chai, maji ya moto, hivyo.
Hatuingii ndani sana kuongelea labda electrical burns na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kumradhi, usije ukafikiria management zote zitakuwa the same. Haya, kitu cha pili, usipake mtu unga, si unga wa ngano, si unga wa ugali. Usipake mtu unga, mlete mtoto hospitali tafadhali. Unamfanya anakuwa na uchungu mno wakati anabidi nesi akiwa anajaribu kumdress vile vidonda, akimsafisha, kutoa hizo unga ambazo zishabandikwa kwenye ngozi, na saizi ngozi iko raw kwa sababu ya vile imetoka kuchomeka, inakuwa maumivu makali. Kwa hivyo to avoid kupaka watu unga. Najua hata mimi nikiwa mdogo nishafanya hii namba 3 ambayo nitawaambia. Kupaka Colgate kwenye kidonda, tafadhali, wanasema inasaidia, lakini it's not scientifically proven. Kwa hivyo tufanye vitu ambavyo viko science based ili tuweze kupata results ambazo tunazitarajia kwa wema na tusiharibu ngozi zetu pia. Kwa hivyo usipake Colgate, kitu cha tatu, wakati umechemka. Umechomeka, si kuchemka tafadhali. Haya, kitu cha nne na cha mwisho, usipake majani. Kuna watu ambao nimeona kuna majani fulani ambao sijajua ni gani, huu upande ambao mimi naishi kwa sasa, ambao watu huwa wanasaga alafu wanafanya kama unga unga, wanampaka mtu pale amechomeka. Tafadhali usipake mtu majani yoyote au dawa ya aina yoyote, hata kama uliambiwa hii dawa ilifanya kazi kwa mwingine wakati alikuwa amechomeka. Kama mmewahi kuwatch, mmekuwa mkinifollow muda mrefu, unajua vile huwa nasema usiwahi kujaribu kutumia dawa ya mtu mwingine. Kwa hivyo mpaka hapo naona tumeelewana. Kwa hivyo kama ni kidonda, kama vile tumesema tulikuwa tunaongelea vidonda zaidi zaidi vya kuchomeka na uji ama chai kwa mfano, kile kitu ambacho unaweza kufanya nyumbani kabla uje kwa mhudumu wako wa afya ni nini? Kuosha hiyo hapo mahali ambapo pamechomeka. Kwa mfano, mtoto amejimwagia uji kwenye mkono ama kwenye tumbo, unachukua maji ambayo ni safi, ndio maji safi ambayo si ya baridi wala si ya moto, yako hali tu ya uvuguvugu ama yako room temperature. Unaosha hapo mahali bila kupagusa, unapomwagilia tu maji, inasaidia pia katika hali ya maumivu. Kitu cha pili kile unaweza kufanya kabla umlete huyu mtu hospitali ni kumpatia dawa ya maumivu kama mko nayo nyumbani. Kama hauna na hospitali si mbali vile na pale mnapoishi, unaweza tu kumleta mbio, tutamhudumia, tutampatia dawa uchungu. Haya, tumeongea sana kuhusu vidonda. Sasa tuende next thing ambayo si sana kuona watu ambao wana homa muda wote, kama daktari ambaye anafanya kazi kwenye emergency department, lakini mara nyingi inapatikana, unaweza kupata mtu ako na homa na ameletwa umuone, ambacho ni vitu kawaida sana ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa wakati huu. Na kitu ambacho labda ningependa kusisitizia tu kuhusu hiyo mambo ya homa, mafua na joto ni ile kwamba watu wengi wanaanza madawa nyumbani, mtu anaanza kumpatia mwenzake antibiotics, mwenyewe unaanza kujimezesha antibiotics, unapatia mtoto wako antibiotics, ama unaenda kwenye duka la dawa unanunua antibiotics, kwa sababu kuna zingine ambazo zinapendwa sana na watu ambao sitazitaja kwa sasa, lakini sio sawa kuchukua kwa mfano dawa uipeane na haujaambiwa na daktari wako kwamba hiyo dawa itamsaidia ule mtu wako ama itamfaa kwa sasa. Mara nyingi hizi homa ambazo tunaziona wakati huu, wakati wa vumbi ama wakati wa baridi, sana sana inakuwaga viral. Kwa hivyo ni vizuri uje hospitali, uje uweze kupimwa, tuweze kukuambia kama ni dawa gani ambayo utahitaji kutumia. Mara nyingi ukinywa maji tu na ukitulia vizuri na ukinywa dawa za maumivu kwa sababu labda ya kichwa hapa na pale, hiyo homa inafaa ifanye nini? Iweze kuisha. Kitu cha tatu ambacho nimeona watu wengi wameniuliza sana especially in TikTok nifanye hiyo video, kwa hivyo nafikiri nitaifanya peke yake kiundani zaidi, lakini nitakigusia, ambacho ni kitu ambacho pia nimekiona sana, ambacho ni cha mwisho kwa leo, kutokwa damu puani. Watu wengi hawajajua kwamba ukiwa umekuja mahali ambapo kuna either baridi nyingi ama umeenda mahali ambapo ni juu sana, umepanda, unaona kwa mfano watu ambao wanaishi pwani wako almost at the same level ya sea level, sio? Na so the more ukiendelea kwenda highlands unaendelea kwenda juu in terms of altitude. So hiyo pia imekuwa it's one of the reasons ya kufanya uweze kufanya nini, ama sababu ya kufanya uweze kutoka damu puani. Na pia wakati kuna baridi hewa inakuwa nzito, na pia hewa baridi huwa inafanya saa ingine unaweza kutonesheka na ukaweza kutoka damu, ambayo ni kitu ambacho ningependa kukiongelea in depth vizuri kwenye hiyo the following video next week. So notification gang, msahau. So basically kutoka damu puani Ni kitu kingine ambacho pia nakiona huu msimu wa baridi ambacho tumesema tutakiongelea next week. Usikose kuwa hapa na sisi ili tuweze kujuzana zaidi. Imekuwa wakati mwema kuwaeleza na I hope umeweza kujifundisha kitu kimoja ama viwili. Tafadhali usipake mtoto mayai ama unga wakati amechomeka. Mpaka wakati mwingine ni Dr. Saru, love and love.